أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد فقير حقير ومحتاج إلى عفو ربه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم أنه رسول الله، أرسله الله ليكون رحمة للعالمين، وأرسله الله لكافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول رب العزة والجلال: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. Ndugu zangu, siku hizi gumzo la mtaani ni vijana. Siku hizi gumzo la mtaani vijana. Na alhamdulillahi rabbil alamina, serikali yetu nayo pia imeingia katika gumzo hilo mpaka imeamua kuunda wizara nzima nzima ya vijana, wizara inayoshughulikia mambo ya vijana tu, na waziri kishateuliwa na kuapishwa kwa ajili awasimamie vijana wa Tanzania. Ila mimi na nyongeza yangu, kwanza naipongeza serikali, nampongeza mama Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na washauri wake waliofikiria hilo kuhakikisha katika nchi kunakuwa na wizara ya vijana, kwa sababu hali halisi ndiyo inahitaji hivyo, ndiyo hitajio la sasa, na yeye ameitikia hitajio hilo, na hiyo ni kielelezo tosha cha ukomavu katika uongozi. Huyu bi mkubwa amekomaa, Mungu amemjalia weledi, anajua cha kufanya wakati gani afanye na kwa ajili ya nini anafanya. Mungu amwafikishe sana na Mungu amlinde sana na hasadi za mahasid. Mungu amlinde yeye na wasaidizi wake wote katika serikali yake yote. Mungu awalinde. Mungu awalinde na njama mbaya zinazotoka kokote kule, kiwa ndani au nje. Mungu awalinde.
Langu mimi kama kiongozi wa dini, mimi kwanza nazungumza na nyinyi ambao mko mbele yangu, lakini kwa kuwa kuna vipaza sauti hivi vitafikisha mbali ujumbe wangu, ni kwamba vijana ni watoto waliozaliwa na mpaka sasa imekuwa eji yao tunawaita vijana. Waliowazaa alhamdulillah wengi wao wapo, na waliowazaa vijana hao wengine wangali vijana. Hao waliowazaa hao vijana waliopo wengine bado pia wangali vijana, hao wazazi ni vijana, lakini hawa vijana wana babu zao wazee, na hao kina babu pia bado wanao watoto vijana. Mie hapa niliyevuka miaka 70 tayari nishaiacha nyuma, lakini nina mtoto mdogo anasoma darasa la kwanza hivi sasa hivi yuko darasa la kwanza, na vijukuu kama yeye na wengine wakubwa kuliko hichi kitoto ambayo huyu ni mama yao, maana mwanamke. Kwa hiyo nasema kwamba hata hawa kina babu waliopo hawa ambao wameshakuwa na wajukuu lakini wana watoto vijana, nimeshapata kusema mara nyingi kwamba ukiona tofauti kuna tofauti, ukiona tofauti kuna tofauti ipo, ndiyo inayosababishwa kuwepo tofauti hii unayoiona. Ukipita mahala ukazomewa na watoto uwanjani kwa mtu, ukiwa mtu unayejiheshimu utajua kwamba anayekuzomea ni nani. Ikiwa akili yako inafanya kazi utajua anayekuzomea ni nani. Ukipita katika mji wowote ule, watoto wakikuzomea, vijana wakakuzomea, wakakufanyia kitu chochote kile cha upuuzi, hapo ghalibu ni wazee wa hapo ndio wanaokufanyia. Wazee wa hapo. Kama wazee wangalikuwa wamewasimamia vizuri kimalezi hawa watoto na vijana hao, usingepita mzee wewe ukafanywa hayo uliyoyafanya, ukazomewa, ukatukanwa. Ila mchango wa wazee upo hapo, lakini waliojitokeza mbele ni vijana. Maana kule kuzomea kuna staili zake, mzee yeye haziwezi. Hata matusi, mzee anajua matusi lakini hawezi kutukana. Tayari shepu yake ishakuwa haimruhusu, na akili yake wakati mwingine haimruhusu atukane. Lakini mtoto anatukana, kijana anatukana. Sasa ukimwachia mtoto afanye atakavyo na akafanya alivyotaka, maana yake mzee ndiye aliyefanya. Wito wangu, wizara hii wawemo na wazee wenye weledi ili kumsaidia huyu waziri huyu wa vijana. Maana wizara ya vijana huwezi ukamweka waziri mzee ana miaka 70 kama ndio waziri wao. Atashindwa kushughulika na zile movement za vijana. Lakini nyuma ya waziri washauri kina nani wawepo watu wazima, ili jambo lende vizuri, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwamba vijana kuwa wamepata wizara yao ni jambo muhimu kweli kweli katika nchi yetu. Sisi upande wa dini, Qur'ani Imeshughulika na vijana, imeshughulika na vijana. Suratul Kahfi, sura ambayo ni sunna kuisoma kila Ijumaa kama leo, imewataja vijana, lakini vijana wema kwa sifa njema. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Hao ndo vijana ambao nyuma ya vijana hawa kuna wazee. Ndio maana vijana hao wakawa hivi katika sifa hii aliyoitaja Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Hao sio vijana wako tu mtaani, hapana. Innahum fityatun amanu birabbihim, hao ni vijana wamemwamini Mola wao, wasingeliamini pasina kuongozwa na wazee. Mungu katia mkono wake, wazidnahum huda, sisi tukaongeza uongofu kwa vijana. Kwa hiyo Mungu analeta ile ziada wanayoshindwa wazee baada ya wazee kufanya wajibu wao. Katika nchi yetu wanaanza kutoweka wazee hao. Wazee leo wanawaigiza vijana wao, au hata wanawatuma vijana wao kufanya ya ovyo. Wazee, watu wazima, kwa faida ya nani? Ninavyojua mimi, wala si kwa faida ya hao wazee, kwa faida ya watu wengine ovyo huko. Lakini mtu anaamua tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, manake kama ikiwa Suratul Kahfi inazungumza katika zama za Bani Israil, la, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, ikiwa anaweza katika nyinyi gharama za kukaa na mke aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Ya ma'shara shabab, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza na vijana. Enyi vijana, mwenye kuoa, mwenye kutaka kuweza kuoa, kwa maana anaweza gharama za ndoa. Sio kijana aoe tu, ndoa ina gharama, ina gharama. Mashine wenzima, anaweza kulisha, anaweza hivi, anaweza hivi. Faliyatazawaj, aoe. Hana kitu afunge. Funga inadhibiti ghariza ya lile tendo ambalo vijana huwa wanacharuka nalo. Faman lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na kijana anakula naye. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia vijana wetu tukae nao, tule nao, ili tuwafundishe hata kula. Mtume akamwambia kijana, ya ghulam, ewe kijana we, samillaha, samillaha, Mtaje Mungu. Kijana alelewe hivi, mtaje Mungu. Unataka kula, mtaje Mungu kwanza. Wakul biyaminika, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, kula kile kilicho mbele yako. Bwana Mtume amekaa na kijana anakula naye. Kijana toka alivyozaliwa kaachiwa na mkono wa kushoto, na nyinyi wote mnao watoto na wajukuu, wajukuu zenu mnawaona. Ukimpa kitu anapokea kwa mkono wa kushoto na anakula kwa mkono wa kushoto, na ukimwachia mpaka atakuwa anataka kula kwa mkono wa kushoto. Lazima mzazi, babu, baba, usimamie mtoto wako ale kwa mkono wa kulia. Mtoto mwingine alikuwa na usogoro, Bwana Mtume akamwambia, ya ghulam kul biyaminik, we kijana kula kwa mkono wako wa kulia. Yule mtoto akasema siwezi. Maka watoto wakorofi wapo tu toka zama hizo. Akasema siwezi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia lastata'ta, hutoweza. Aliko fedhuli, lastata'ta, hutoweza. Na Mtume aliposema hutoweza, mkono umelegea. Ndio umpinge Mtume. Almuhimu, watoto wanatakiwa wasimamiwe. Tusipowasimamia watoto wetu, vijana wetu, hata kwa kuwepo wizara ya vijana itakuwa kazi ya bure. Maanake hiyo vijana wao leo kilio chao kikubwa ni ajira. Watoto vijana hawalilii kulelewa, wanalilia ajira, na hawataki vijana wa sasa hivi kulelewa. Lakini sisi wazazi lazima tusimame kidete, tuwalee ili yasitokee haya ya ovyo ya kutokea. Baadaye tukataka kwamba kwa kuwa imeundwa wizara ya vijana, watoto wetu walelewe na wizara. Haitoweza wizara kuwalea watoto, tunalala nao sisi majumbani, tunakaa nao majumbani. Na wala hii istilahi ya miaka 18 isiwahadae. Miaka 18, 20, 30 bado kijana hajajiweza kuwa na busara la kufanya jambo, ila akiambiwa baya atafanya, baya atafanya. Mazuri wanayajua watu wazima, wazee. Chonde chonde wazee wenzangu, nimesoma gazeti la Nipashe hapo sasa hivi, linamnukuu mzee Butiku, kasema maneno ya kitu uzima ya kizee. Kasema vijana wako sawa na madai yao, haki nini nini, na wako sawa, lakini huku walikokwenda sasa siko fujo, kuharibu mali za watu hivi. Ukiuliza wanadai haki, huko siko. Yule mzee kasema maneno ya kiutuzima. Na sisi jamani, tuseme maneno kama yale ya kiutuzima ya mzee, badala ya kuwachochea watoto wafanye kama haya yaliyotokea tarehe 29. Haya hayafai, kwa sababu tunawapelekea kwenye maangamizi. Wameangamia, wamepotea watoto, wamekufa. Hasara ni yetu. Tumekosa nguvu kazi, tumekosa pengine wale watu waliokufa, vijana wengine wale pengine wangalikuwa ndio rais wa nchi hii, angekuwa ndio wakili wetu, angekuwa ndio balozi wetu. Lakini tukiwashawishi kufanya mambo ya ovyo, alafu hatimaye wanaangamia, wanahiliki, wanakufa, hii tutakuja kukohojiwa siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, Na nyote mtaulizwa kutokana na hivyo mnavyovichunga. Sisi wazazi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu kutokana na hivi tunavyovichunga. Wachungwa wetu sisi ni watoto wetu na vijana wetu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wote mtaulizwa kuhusu raia wenu. Hawa raia jamani, sio raia wa dola tu peke yake, na sisi watoto wetu na wake zetu ndio raia wetu. Lazima tuwasimamie, lazima tuwasimamie. Uchumi wako ni wa wastani sana, lakini unamuendekeza mkeo kila wiki anataka kijola kwenda katika harusi. Utaishi kweli? Utatoboa? Wake zetu siku zote tu wanakupa hapa, imekuja taarifa ya harusi na sare hii hapa, yaani shehe wanamuonesha sare, sare hii. Jamani, hii siwezi. Na wengine wana khiari, uache ada ya shule umnunulie yeye sare ya harusi. Wako tayari kuna baadhi ya kina mama, uache ada ya shule umnunulie yeye sare, na sare iliyokuja ya safari si ya kukosa kwa fulani binti fulani. Sare hiyo mita shilingi 60,000 ununue hiyo. Tena mwingine anakutishia amani kabisa kwamba utakuwa ulali hapa, yaani maana yake utakosa usingizi, utakuwa hulali. Hapana. Mtu akikwambia utakuwa hulali, nenda uani kachukue udhu kabisa, anzisha rakaa 100, usalli rakaa 100. Sisilali, basi nasali. Na wewe ukiwa unasali usiku wiki tatu tunaye mwenyewe ataselenda huyo. Mwenyewe atakwambia tena maana ndio mimi nitake. Mna swali. Si umesema nitakuwa silali? Lazima tugangamale, tuwe na msimamo. Watoto ndo watoto, na sisi watu wazima tunastahiki tuwe tunavyostahiki, tuwe kama tunavyostahiki tuwe. Ni wajibu tuwe kama tunavyostahiki tuwe. Tusiwe wazee waliopoliopo tu kwamba watoto wakisema ndio wamesema, sasa ni hapana. La kukatazwa wakatazwe, la kuonywa waonywe, lakini sio kila kitu wafanyiwe. Hapana. Kwetu kijijini huko, kwetu kijijini kwangu hakuna nani hii mabanda ya pombe. Alikuja mgombea mmoja akawashawishi vijana kwamba mkinichagua mimi katika hivi vyama hivi vya upinzani hivi, mgombea mmoja akasema kwamba mkinichagua mimi nikiwa diwani wa kata hii hapa kijijini kwenu, na nyinyi mtachangamka, patakuwa na ubanda wa pombe. Eti hivi ndio maendeleo hayo? Na vijana baadhi yao walimshabikia sana yule, na wakataka kumkataa diwani mzee huyu mzee tu. Mpaka leo kijiji hichi kina kila kitu, kuna hospitali, wanasifia watoto. Kijiji chetu kuna kila kitu, shule, nyumba za walimu, zahanati ipo, daktari mzuri yupo, lakini ubanda hakuna. Hicho ndo wanacholilia watoto wadogo, ubanda. Lakini tukasimama wazee wa mji ule tukasema hapana, hapa mzee mwenzetu ndo anakuwa diwani. Alhamdulillah, mzee wenzetu kawa diwani. Watoto yani wao hawana fikra ya maendeleo ila ubanda wa pombe. Kijijini kwangu jamani, yani kijiji changu kinaonekana kimechelewa, na miongoni mwa watu wanaokichelewesha kijiji kile ni mie, kwa sababu pana ugumu sana kuwepo kibanda cha vibanda vya pombe. Unaona hivyo? Wenzetu vijiji vinavyofuata kuna mama huruma, unaona hivyo? Na kuna kitu kingine siwezi kukitaja, hawa watu watakirusha kitafika mbali, lakini hicho mkiniuliza pembeni huko nyewe waandishi wa habari nitakwambieni kinasifiwa huko katika kijiji kingine. Unaona hivyo? Yaani maana yake kuna sehemu ghali kidogo, kuna sehemu rahisi. Hiyo ghali kidogo ni buku, Ya jamani, ndo watoto hao wanataka hivyo, tuwaachie watoto hao jamani. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.